Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Alhamdulillah. Wapendwa watazamaji, kwa majina naitwa Abdul Nasir Abdul Majid, ni administrator katika Majlis Maarif Islamia. Kama jina unavyoliona hapo nyuma yangu, hii ndo madrasa ambayo niko ndani kama administrator, na madrasa yetu kama hii alhamdulillah, katika location yake inapatikana katika Kilifi County, upande wa South, Kilifi South, Kilifi County. Madrasa inapatikana hapo, na katika location from Mombasa ni 24 kilometers from Mombasa. Inapatikana katika njia ambayo inaelekea Kilifi ama Mombasa Malindi Highway. From Mombasa ni 24 kilometers. Inapatikana katika location kama hiyo. Na alhamdulillah katika madrasa yetu kama hii tuko na wanafunzi 800, approximately 800 students ambao wamegawanyika katika sections tofauti tofauti. Section ya kwanza ambao unaona katika msikiti ni section ya tahfidh. Tutaenda sasa hivi kuangalia huko sehemu ya juu. Wanafunzi ambao wanapatikana katika tahfidh ni approximately 200 students, na section nyingine ambayo inapatikana hapa ni upande wa taalim ambayo iko ya nyuma yangu, imefichika kidogo na miti. Hiyo taalim ni upande tunaita mahad ilmi ambayo iko na mutawasit 3 classes na thanawi 3 classes, kwa ujumla ni 6 classes, na wako wanafunzi approximately 200 pia. Na upande wa mbele yangu kuna klasi za Darul Arkam ambazo tunasema ni muhtadin judud, wale ambao wanaanza kusoma kuanzia chini, ima ni Waislamu wapya ambao wamesilimu pengine hawajajua kitu chochote, basi hao ndo wanaanza kusoma kuanzia mwanzo, ama wale waliozaliwa katika Uislamu lakini hawakubahatika kusoma katika utoto wao, wakawa wakubwa na wakawa na hamu ya kusoma. Kwa hivyo wanachanganywa wale waliosilimu na wale ambao wanaanza kusoma akiwa katika utu uzima wao. Yani upande huu ndio tunaita Darul Arkam li muhtadin judud. Alafu tuko na klasi zingine ambazo ziko nyuma kwa sasa hazionekani. Hawa ni wale ambao wasoona wanakuja kusoma kwa njia ya braille. Kuna masomo yanapatikana kwa njia ya braille kwa kuashiria kwa vidole, wanagusa vidole katika makaratasi na huku wanasoma masomo yote wanasoma Qurani na masomo mengine kupitia braille. Alafu katika sehemu nyingine ambayo pia iko nyuma ya haya majengo kuna nursery school yetu ambayo tumeanzisha na sasa hii imefika primary, lower primary imefika grade 1, grade 3. Tuko na PP1, PP2, grade 1, grade 2 na grade 3. Hii ndio jengo lote kwa ujumla, na wale wanafunzi ambao wanapatikana hapa wanafunzi takriban 800. Inshallah, tuanze na tahfidhi ya watu wakubwa. Tunaingia wako ndani ya msikiti, tahfidhi wale ambao wanahifadhi Qurani wakiwa katika hali ya utu ukubwa kuanzia miaka 18 kwenda juu. Mashaallah, hawa ndio wanafunzi ambao wanahifadhi Qurani wakiwa katika hali ya utu ukubwa. Mashaallah, wanafunzi wakubwa pamoja na walimu wao hawakubahatika wakihifadhi wakiwa wadogo, lakini katika hali ya utu uzima wanahifadhi Qurani. Ndio wanafunzi wako wakubwa.
Alhamdulillah, tukielekea bado ndani ya msikiti, tunapanda sehemu ya juu ya msikiti ambapo tunapata kitengo kingine cha tahfidh, na sasa hii ni kitengo cha wanafunzi wadogo. Mashaallah, hawa ni wanafunzi wa tahfidh. Waalaikum salam. Mashaallah, wako break kidogo. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumefika katika msikiti sehemu ya juu, tumetoka sehemu ya chini ambayo tunapata tahfidh ambao ni watu wakubwa, na hapa sehemu ya juu ni tahfidh pia, na ni wadogo kuanzia miaka 8 hadi 14. Kwa hivyo tunaweza ingia tukiangalia mfano. Tutapata katika kila sehemu wamegawanywa, kuna sehemu ya wadogo wanaanza, alafu wale advance kidogo, alafu wale waliofikisha juzuu zaidi ndio wanaenda kumaliza. Wamegawanywa katika sehemu tofauti tofauti. Alhamdulillah, katika kando na tahfidh, baada ya kusoma kuna taalimu pia kidogo inapatikana kama tunavyoona katika blackboard pale, kuna masomo kidogo yanasomeshwa ili kuelewa ile Qurani, kuelewa Kiarabu. Maanake Qurani imekuja kwa njia ya Kiarabu ili kufahamishwa katika namna ya kuelewa ya Qurani. Kuna maneno ya lugha kidogo, ili kufahamu kitu gani wanachokisoma, ndio wanasomesha taalimu hali ya basic, ile ya chini kabisa, ili wafahamu kitu gani wanachokisoma. Na hapa mbele anasoma mbele ya ustazi wake bila kuangalia, hali ya kuwa amehifadhi ile darsa yake kuanzia jana. Sasa anasikizwa na atakwenda kuchukua tena darsa nyingine kwa ajili ya kuleta kesho mbele yake, kama tunavyoona mbele yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali vipi?
Salama, nashukuru. Kwa jina unaitwa nani?
Naam. Ustadh Amin Salim.
Sadamini Salim.
Naam.
Mashaallah, nimefurahisha sana na kazi mnaifanya.
Ndio.
Tuombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ampe moyo wa subira, kwa sababu kudili na hawa mabwana si kazi rahisi sana.
Naam. Ndio.
Naam ustadh, kwanza nimetembea katika maeneo tofauti tofauti na nikapata kuna kitengo mbalimbali, kuna ya watoto. Wao mnachukua kuanzia miaka mingapi?
Sisi hapa kitengo ya tahfidh tunachukua kuanzia miaka 9 mpaka 12, 13, na tunachukua mtoto ambaye tunaweka interview au amepita interview yetu, ndio tunachukua kijana.
Naam. Na mtoto anakuja interview kama ya sampuli gani ama inakuwaje yani? Kidogo kuna watu wanahitaji labda wanatamani kuona watoto au kuleta watoto kama mahali kama hapa.
Interview yetu ni mtoto awe amemaliza kwa kuangalia nadhara, ndio awe amekamilisha, ndio tunakuja kumhifadhisha.
Naam.
Ndio.
Asante. Haya. Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu wangu, vipi hali za kwako?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli bana kabisa.
Siku mingi hatujaonana. Waendeleaje?
Alhamdulillah, alhamdulillah, yote nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Vipi hali za madrasa? Naam.
Hafiz, alhamdulillah, endelee tu mashaallah, dua inshallah.
Asante sana.
Haya, asante bana, asante sana.
Asante. Na watazamaji wetu ambao kwamba wanafuatilia katika hii chaneli yetu ya Western Dawa, huyu ndio mwalimu wangu aliyenifundisha katika hii madrasa Majlis
Maarif.
Al-Maarif Islamia, nikiwa hapa kama mwanafunzi, nimekuja hapa nikiwa siko mdogo sana, kwa nikiwa miaka 10 na ngapi, 13. Nimesoma hapa mpaka nikaweza kuhitimia, nikamaliza, nikatoka. Sasa hivi niko katika mitandao najulikana kama Abdul Fatah Dawa, kwa wale ambao wananifuatilia katika TikTok na wale ambao wananifuatilia katika YouTube naitwa Western Dawa, na wale ambao kwa sehemu za Nairobi, mimi ndio naendesha kipindi cha dini ya haki katika Radio Ikra, na haya yote nimeyatoa kwa huyu bwana, nimeyatoa kwa huyu mwalimu wangu. Wale ambao kwamba wameona haki wakaweza kusilimu, Haya yote ni matunda ambayo kwamba nimepokea kwa huyu mwalimu wangu.
Tuko katika markazi ambayo inaitwa Majlis Maarifa Tanzania, ambapo ni markazi ya zamani, markazi ya kitambo inayofahamika hususan katika Afrika nzima, na ni markazi ambayo inachukua watoto vitengo tofauti tofauti, ambapo kunao kitengo cha tahfidhi, kunao kitengo cha mahadi ya ilmu, kunao kitengo cha Darul Arqam. Walakini aktharia na zaidi tuko katika hali ya kuzungumzia upande wa kitengo cha Darul Arqam, ambapo kwamba hapa tunaenda kuchukua vijana hususan wale waliosilimu, kwa sababu taasisi hasa ambayo kwamba iliweza kuasisiwa kwa hii madrasa ilikuwa ni katika hali ya kuwafahamisha na kuwajulisha na kuwafundisha wale waliosilimu, wale ambao walijiunga katika Uislamu ili waweze kujua dini yao, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na mengineyo katika ibada zao. Na si hapo peke yake, bali vilevile tunao kitengo cha maimamu, wale ambao wameweza kusoma pengine katika hali ya juhudi za zamani, lakini pia tunawakusanya hapa hususan kwa kuwapatia elimu ya Qur'ani ili waweze kusoma Qur'ani vyema kwa tajwidi. Pia hao tunao hapa tumewachukua, na vilevile wengine ambao wameweza kufika hapa ni Waislamu, wamezaliwa katika Uislamu lakini hawajapata kitu katika Uislamu. Wameweza kupata katika elimu ya dunia, lakini wakaona kwamba bado hatujafika, hatujapata elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na wao pia wanakuja na tunawachukua, na masharti ni mazito. Masharti yetu ambayo kwamba tumeweka ni mtu awe na miaka 18, kitambulisho ako nacho, na vile vile awe amechukua baadhi ya stakabadhi kama barua ya barua pengine ya imamu, hata kama amesilimu akipata barua ya kuhitimu pia hakuna mambo mazito ambayo kwamba yanahitajika katika uchukuzi kwa wanafunzi. Na baada ya hapo zaidi tuweze kuweza kuwaona, kuwatembelea baadhi ya wanafunzi, tuweze kuhusiana nao inshallah zaidi kuweza kupata yale ambayo kwamba wanaoyapata ama faida ambazo wanazipata wakiwa katika markazi kama hiyo. Inshallah tusoje tuweze kuwaona wanafunzi wetu ambao wako katika
Uislamu wake na vile vile yale ambayo kwamba ameweza kuyapata akiwa katika kitengo kama hiki. Sawa. Naam, mmoja tafadhali hadi silimu ajitolee tafadhali. Naam, haya, nafikiri huyu mzee wetu amejitolea inshallah, anaweza kwa chochote katika yale ambayo anayo. Bismillah.
Kwa majina mimi ni Juma Wazete, mzaliwa wa upande wa kaunti ya Siaya. Na hapo kabla sijasilimu nilikuwa Mkristo, tena nilikuwa mchungaji kuanzia mwaka wa 85. Nikiwa kuwa mchungaji nikabadilisha wengi wakawa Wakristo. Mimi mwenyewe nikawa mwalimu, mpaka wazungu wakanichukua wakanipeleka katika chuo chao kikuu, yaani nisomee zaidi kitengo cha teolojia, kujifunza zaidi kujua hali ya Mungu jinsi anavyokuwa.
Nilienda nikasoma miaka 6 kuanzia mwaka wa 1090 mpaka 1096. Nilipokuwa kule nikasomea dini, lakini kuna jambo moja, ijapokuwa nilikuwa Mkristo, ilikuwa inatufanyisha. Nilikuwa kwenye dini na siridhiki na dini hilo, na kwa vile nilikuwa chini ya wazungu, nilikuwa sasa kama mtumwa na watumia kazi na kama nimeajiriwa. Lakini sasa jambo kuu ambalo nilikuwa nauliza, kwa hakika najua kwamba Mungu ni roho, hazai wala hazaliwi, aliumba ni muumbaji, anafanya chochote atakao kwa wakati ambao inafaa. Lakini je, ninalofanya Mungu amekubali? Hayo nilijua, lakini kwa ndani ya moyo wangu nilikuwa nahuzunika, sikuwa na amani, mpaka nikasema siku moja, laiti mimi siku moja nitawacha hawa wazungu nibadili dini ama nibadilishe dini, na sikujua Mungu amepangaje. Nilipotimia mwaka 2025, hapo nayo ikawa siku ambayo Mungu akashuka na akanena ukweli. Kwa ajili mimi nilikuwa sasa nafanya kazi ambayo ingenielekeza motoni, na familia yangu wote pia ningeingia nao motoni, kwa ajili mimi niliwabadilisha hao pamoja na mama yangu mzazi. Ilibidi sasa nikae chini niwaze kama mzee na umri ambao nimefika sasa 62, nikasema kwamba laiti nisife mwenye dhambi, niwe ya kwamba nitakuwa na laani kuleta ndoto mbaya baada ya mimi kwenda. Lakini niliamua kama mzee, hapo karibu na sisi kilomita kama 20 kulikuwa kuna msikiti. Nilienda ndani ya hiyo msikiti kama Mkristo, nikaomba idhini ya kwamba ipatikane mashehe ama waimamu kama sita waje nyumbani mwangu, nimewaalika. Nikae nao pamoja, walinganishie Qurani inasemaje, na mimi niwalinganishie Biblia asemaje. Walikubali. Ikawa tarehe 21 wakaja nyumbani kwangu. Walipokuja kule kwangu, tukakaa, tulichukua masaa kama 6 katika majadiliano. Lakini mimi baada ya majadiliano nilishindwa. Qurani ikafaulu, ikapatikana kwamba mimi na Biblia changu naelekea motoni. Lakini sahihi ukweli ilipatikana ndani ya Qurani. Akasema kwamba Mungu ni muumbaji, hakuzaliwa wala hakuzaa. Nikaamini ya kweli leo nimepata dini ya haki. Nikaamini ya kwamba nitabadilisha nia mimi pamoja na nyumba yangu nzima, na siku huo huo.
Hata takbir hakuna takbir. Naam, nafikiri huyu katika mojawapo wanafunzi ambao wako hapa, na ni kama tulivyosikia machache, ni mengi ako nayo, lakini ameweza kuzungumzia machache yale ambayo yamemfanya yeye akaweza kuingia katika Uislamu. Ni pasta alikuwa, lakini kwa kuona haki Allah akamfungulia haki, akaiona na akaweza kuifuata haki. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie elimu. Amekuja kwa ajili ya elimu, apate elimu, aweze kuongoza zaidi wale ambao kwamba wanamsikia na kumfuata, aweze kuelekeza katika njia ya haki inshallah.
Amen. Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu akubariki mzee, shukrani jazakallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Ujipange kama wanafunzi, songa mbele, mtenge kwa laini, sio laini moja ni kikia cha paka. Rahman Rahim. Hiki ni klasi nyingine ambapo hawa ndio wale tumezungumzia maimamu na baadhi Wameweza kujiunga hapa kuanzia darasa ya kwanza, yani walikuja hali ya kuwa wameislimu na mpaka leo wamefikia mwisho wa muhula wao. Hivi tunavyozungumza, hao ni katika wale ambao wanaenda kuchukua shahada kwa upande wetu katika Darul Arqam. Kwa hiyo pia tunaomba mmoja katika wale ambao walislimu tafadhali asimame hapo mbele tuweze kuona yale matunda ambayo kwamba aliyoyapata kuanzia alipotoka mpaka hapa alipofikia inshallah. Mmoja katika walioislimu, hata kama ni aya kidogo atusomee, ni hadithi moja atusomee, hiyo inshallah kuonyesha dalili kwamba shughuli ambayo ipo hapa ni katika shughuli ya kuelimisha, ni shughuli ya kuelimisha. Kwa yoyote ambaye anajitolea kuja kwa ajili ya elimu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kumfahamisha kulingamana na nia yake aliyokuja nayo inshallah. Kwa hiyo tunaomba tafadhali mmoja.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Majina na wale kutoka Hong Kong. Nilisilimu miaka 2 iliyopita, familia nyingi iliyopita, kuja maji kuingia kitongo cha Darul Arqam, darasa la kwanza sawa awali, sasa hivi kwa darasa la imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha hapa na nashukuru na alhamdulillah kufikia shukrani. Hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa na Anas radhiallahu anhu anasema, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim, kutafuta elimu lazima kwa kila Muislamu, mwanamume na mwanamke, imepokewa na Ibn Majah. Assalamu alaykum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Umar Jonathan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. فمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا، ومن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار.
Naam, baada ya kusikiliza wanafunzi wetu ambao wameweza kuhitimisha masomo yao, vile vile katika darasa kama hii kunao mwanafunzi wetu ambaye pia anao udhaifu wa macho, yuko hapa pia, na yeye ni miongoni mwa wale ambao wanaenda kumalizia muhula wao katika kitengo cha hichi cha imamu inshallah. Kwa hiyo tunamuomba vile vile na yeye atusomee chochote kwa kile ambacho kwamba ameweza kukipata inshallah. So bwana, tusomee chochote kile unachofahamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إلا بالحق وأجل مسمى Walladhina kafaru amma undhiru mu'ridun. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi as-samawati i'tuni bikitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, baada ya kuona mandhari yetu ya Majlis Maarif Islamia pamoja na kuona wanafunzi wote na vile wanavyosoma na zile harakati ambazo zinapatikana, na mwisho kabisa tunataka kualikia wanafunzi wote wa zamani ambao walipitia Majlis Maarif Islamia, hasa wale waliomaliza katika kitengo cha imam, na waweze kuhudhuria katika hafla yetu ambayo itapatikana tarehe 8 mwezi wa pili 2026 ambayo itakuwa siku ya Jumapili, kuhudhuria hafla yetu. Na baada ya hapo kutakuwa na semina ambayo itapatikana kuanzia tarehe 9, 10, 11 na kumalizia tarehe 12 siku Alhamisi. 9 itakuwa Jumatatu, 10, 11 Jumatano, 12 namalizia. Kwa hivyo tunaalika wanafunzi wetu wote wa zamani waliopitia katika Majlis Maarif Islamia na wakamaliza katika kitengo cha imam wahudhurie katika hafla yetu kama hii. Bihadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.